Darashida jamani, unanitafutia balaa jamani, unanitafutia balaa na huyu Daudi. Unajua hataki kukuona kabisa hapa. Amesema nikikukubalia wewe uweze kuingia hapa, maana yake hiyo ndo vita ambayo tutakuwa tumeianzisha. We dada yangu, hauna mahali pa kukaa kwa sasa, na mimi tena nikose mahali pa kukaa, nitaenda wapi dada yangu? Bora hata nifanye hizi kazi za ndani kidogo nipate chochote kitu, japo linileta wewe, lakini sina mahali popote pa kwenda kwa sasa. Lazima nikae na shemeji niweze kupata chochote kitu wakati nasubiria nyie muweze kutatua changamoto zenu.
Hivi nikuulize we mdogo wangu, ulimwambia nini huyu shemeji yako? Kwa sababu wewe ndo unayekaa hapa na Daudi kila wakati. Kwa nini Daudi sasa hivi tu ghafla hataki tena kuniona? Daudi hataki mimi nije nikae nyumbani kwake. Unajua mdogo wangu, nimetoka kumwomba jirani aweze kunistiri japo kwa usiku mmoja. Hmm? Mdogo wangu, mimi ndiye niliyekuleta. Mimi nimeondoka kama dada yako. Umeona namna ambavyo tulivyokuwa na ugomvi mkubwa na shemeji yako. We unabaki kama nani?
Dadangu, usisahau kwamba ulinileta kama mfanyakazi wa ndani. Ulinileta kama mfanyakazi wa ndani nije nifanye kazi. Sasa iweje tena unaniuliza mimi nabaki kama nani? Mfanyakazi wa ndani. Na kama wakugombana, mimi sio wakugombana na wewe. Unayetakiwa kugombana naye ni shemeji. Eh? Dadangu, kuna vitu ambavyo shemeji anakuficha. Labda ungemwambia shemeji akwambia ukweli, aache kuzunguka zunguka. Unachoka bure dadangu, lakini kikulacho ki nguoni mwako.
We mtoto, usitake kunizungusha akili. Hapa hakuna anayebaki. Kama mimi sitokaa hapa, maana yake hata wewe hautokaa hapa, kwa sababu mimi ndiye niliyekuleta, sio wewe ulijileta hapa. Unanisikia vizuri? Tena kwa umakini, usije ukaniletee wenda wazimu hapa. Wewe ni kichaa. Mimi sipo hapa, wewe unakaa unafanya nini? Unataka kuolewa na Daudi? Unafikiri nitakuacha tu hivi? Hamwaminiki nyinyi. Kabebe mabegi yako na tunaondoka.
Darashida, kiukweli hakuna mahali ambapo ninapokwenda. Mimi siendi popote pale. Mimi nitabaki hapa. Nakumbuka wewe hauna mamlaka yoyote na mimi. Japo ulinileta na kunitambulisha kwa Daudi, lakini bado hauna mamlaka yoyote na mimi. Naweza kuamua chochote ninachokitaka. Samahani, mimi sija kukosanisha wewe na Daudi. Nenda katafute mbaya wako, niache mimi nipigane vita ambayo unataka kuipigana. Alafu kama utakuja kunisaidia itakuwa ni vyema. Pia ukikataa ukakaa mbali itakuwa ni vizuri zaidi.
Unasema nini wewe? Unasema nini? Yaani mimi nimekuleta hapa na bado hutaki tena kuondoka. Sasa kwa taarifa yako, hakuna, siwezi kunyanyua mguu hapa. Uniambie kitu cha maana, ama katika hii nyumba utaondoka na kurudi kule ulikotokea. Yaani wewe mtoto, sijui ni mtoto wa aina gani. Umekula kila kitu kakitupa pale, na licha ya hivyo hata vipesa vyangu ambavyo nilikuwa nimevificha umevikomba vyote. Mimi niseme kitu gani jamani, Riani? Hivi we mtoto utakuwa ni mtoto wa aina gani? Nimekosea maadili, nimekosea kukulea, ama ni kwamba nimekudekeza sana? Kwa sababu hata sielewi. Yaani ungekuwa sio mtoto wangu, ningekwisha kufukuza kitambo kirefu.
Hivi mama, huwezi kumwacha mtu akakaa kwa kupumzika? Mimi ni mtoto wa aina gani kwani nabadilika rangi? Mama, tafadhali, sio lazima mimi nikae jikoni na kuosha wakati kuna mfanyakazi. Hivyo vyombo vitaoshwa na mfanyakazi, na ndio maana yuko hapa ili aweze kufanya hizo kazi na kuweza kutusaidia majukumu. Tokea zamani hakuna kazi yoyote nilikuwa nafanya. Sasa kwa nini nifanye sasa hivi? Kwani kaka Robert kuna kazi yote ambayo anafanya? Mbona mmwambie kama afanye kazi, eh?
Hivi Riani, unasubutu kabisa kugombana na kaka yako? Unajua kabisa yule hawezi kukutetea. Kwanza nimemkuta amefura hapo kwa sababu umemjibu vibaya. Nikijaribu kukwambia kwamba usimjibu kaka yako vibaya, lakini bado hunielewi, hunielewi hata dakika moja. Maamuzi unayofanya katika kichwa chako, sijui kama kuna mtu ambaye anaweza akasema sasa haya maamuzi ni ya mtu mwenye akili timamu. Rian, watu wote huku ndani ya hii nyumba wamesha kuchoka, nimebaki peke yangu tu.
Mbona ujiseme na wewe mama kwamba na wewe umeshachoka? Sema tu una kitu kingine chochote cha kufanya. Mama yangu, mimi naona tu kuliko kujifia na presha, ni bora ukaniacha mimi nikakaa mwenyewe kwa amani na utulivu, nikawaza vitu vyangu ambavyo nataka kuvifanya na nikaenda na safari zangu nyingine. Mama, utachoka bure ukiwa unanifuatilia, kwa sababu mimi Ni pasua kichwa na hauwezi kunicontrol kama unavyo control hao mizimu wengine. Mimi ni wa tofauti.
Hebu usiniletee balaa. Ninachotaka kukuambia, ukikutana na pesa zangu usiguse. Mimi baba yako anipi pesa yoyote. Kwanza sasa hivi ameshaanza kuniletea jeuri. Kila ninachoomba lazima nikitolee maelezo. Kama unataka kupatiwa kitu na mzee Frenki, badilika, la sivyo hakuna chochote utakachokipata. Hata kwangu kwenyewe nafunga milango.
Ndo hilo tu lilikuwa limebakia. Nilikuwa nasubiri kwamba utalisema saa ngapi. Haya mama, naomba utoke, nataka niwaze kisha nilale.
Sasa unaenda wapi? Unaenda wapi na kuuliza? Si ulitakiwa uweze kuendelea kuuza baa? Kwanza sasa hivi nimesikia hata kwenye hiyo baa yenyewe uuzi. Unakwenda kayani kama umeenda kusalimia vile, alafu kisha unakimbia na kuondoka na kuacha kila kitu kikiwa hapo. Haujui hata hao wafanyakazi kama wanafanya kazi vizuri ama vipi. Kama umechoka, rudisha baa katika mikono yangu na wewe uondoke. Inaonekana kwamba umeshasahau kwamba hii baa ilikuwa inakutunza wewe na kaka yako. Sijui ni nani huyu anayewapa kiburi kwa sasa.
Jamani bosi, makubwa haya jamani. Bosi, leo mimi nilikuwa na safari. Kiukweli nilikuwa na shughuli. Siwezi kukaa hapa eti na kuuza baa huko shughuli inaendelea. Bosi, huko kuna nyama za bure, kuna vyakula vya bure, kuna kila kitu cha bure. Mimi kakaangu anaoa na babangu na mamangu wako hapa kwa sababu ya huyo kakaangu anayeoa. Sasa mimi nawezaje kukaa baa tu huku? Yaani nikakaa baa mwenyewe wakati huko kakaangu anaoa, nani atapiga vigelegele? Yaani mimi ndo wifi mtu wa kwenda kupokea mtu, alafu nibaki hapa kweli bosi?
Kwa hiyo wewe ndo tuseme kwamba unathamini hiyo sherehe kuliko kitu kingine chochote. Unathamini sherehe kuliko pesa ambayo unayoipata hata ikaweza kukulipia kodi. Yaani unaona kama vile sio pesa ya maana. Wacha nikuambie tena, nisikilize kwa makini. Hii baa ni baa ya kwangu mimi, na nyinyi nyote hapa mmeajiriwa, na mimi ndio ambaye naamua ni nini ambacho kinachotakiwa kiendelee katika hii baa. Unanielewa? Ninaposema kwamba hakuna kwenda mahali na ni kuuza, maana yake ni kwamba ni kuuza vinywaji vilivyopo.
Ah, jamani bosi, yaani hapo hata unikate mguu mi bado nitaenda bosi, siwezi kukaa hapa. Kwanza ungejua namna ambavyo nilivyo na kihoro jamani, kuweza kumuona huyo wifi yangu, chakula ambacho watakuwa wamepikiwa, mahanjumati ambayo tutakwenda kula. Yaani mi nikae nauza kabaa? Kama unanifukuza baa sawa, mi nitapata kazi nyingine, lakini tambua utopata mfanyakazi kama mimi. Mimi niko mbali, lakini kila kitu kinakaa golini, kila kitu kinakaa kwake, eh? Bosi, hebu niache mimi bwana, unanipotezea muda.
Ni kitu gani ambacho unakitaka Rashida? Kwa sababu mi sitaki kugombana na wewe, sina hiyo nguvu, nimechoka na vita za kila wakati. Kama ni mume wako usijali, sijamkubalia kwa chochote kile. Unaweza kumchukua na kuondoka naye. Mimi nitakachokitaka tu ni huduma kwa mtoto wangu na hakuna kitu kingine chochote. Kwa hiyo tafadhali, mimi naomba usiwe unanizongazonga kila wakati, sihitaji hiyo. Nadhani umenielewa Rashida.
Unawezaje kusema hivyo wakati wewe ndo uliyeniharibia ndoa yangu? Wewe ndo uliyenifanya mimi na Peter tukaanza kugombana. Hebu nisikilize kwa makini. Najua kwamba mimi nina mchango mkubwa sana katika maisha yako. Sasa naomba unisaidie hivi nitakavyovihitaji, kwa sababu ni muhimu kwangu. Peter anataka kuliuza lile duka tuweze kugawana nusu kwa nusu. Ili niweze kukuachia Peter, mwambie aniachie lile duka niweze kuuza, na mimi nitakuwa namlipa kidogo kidogo. Tafadhali, najua unaliweza hilo kwa sababu anakupenda.
Hebu usiniingize katika masuala ya upuuzi. Mimi habari za mali zenu hizo mtakaa wewe na Peter na kuzungumza, na usije hapa kwa kunitishia, kwa sababu huyo Peter mwenyewe hawezi kuniambia mimi kitu chochote, na mimi na mtoto wangu tutaamua ni wakati gani ambao tunataka kumwona huyo Peter. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo nenda kaongee na huyo mume wako mwenyewe na uachane na mimi tafadhali. Sihitaji kuongea sana kwa sababu mtoto wangu tumboni atashtuka.
Kama unataka kuendelea kuishi na amani, tafadhali nisikilize hicho ninachokwambia, kwamba nenda kazungumze na Peter, mwambie kwamba Rashida analihitaji hilo duka, niweze kupatiwa duka lote na kuweza kuuza hilo duka lote na asiliuze tena. Lakini iwapo ikitokea kwamba Peter akaliuza lile duka, tambua kwamba mimi nitamsumbua tu Peter.
Siku zote na hautokuwa na amani na Peter. Kwa hiyo chagua mwenyewe, unataka kwenda kumwambia wakati huu ama ukose amani wakati ujao.
Nadhani wewe umeshachanganyikiwa, alafu umechanganyikiwa na kusahau kwamba mimi ni nani. Unafikiri kwamba mimi nakuogopa ama kuna mahali popote ambapo natetemeka? Rashida, unajua kwa kiasi kirefu sana na kipindi kikubwa umekuwa ukinitishia kila wakati, lakini unasahau kwamba mimi si huwa siogopi, na unaweza kufanya maamuzi ya kile chochote unachokitaka, na bado nitasimama kama mimi.
Pole mdogo wangu, najua kabisa ulitamani mama yetu aweze kuzikwa na watu wengi, aweze kusindikizwa katika safari yake na watu ambao wanampenda, lakini kwa bahati mbaya mama yetu hakujiweka karibu na watu. Alikuwa anaishi maisha ya peke yake na alikuwa yeye na watu ambao anawapenda tu. Ndio maana imekuwa hivi, imekuwa ni msiba wa ghafla. Mdogo wangu, naomba kwa sasa tukaishi pamoja kwa amani na furaha na tuanze maisha mapya.
Nawezaje dadangu kuanza maisha mapya? Flora, mimi siwezi kuanza maisha mapya. Nimemkumbuka mama. Natamani kama angekuwepo hapa, labda tungekuwa tumeongea mawili matatu. Da Flora, wewe una pesa na umeenda shule, mimi sina chochote, na rafiki yako ananionea tu huruma. Daruthi yeye ananitizama tu kwa kunionea huruma, na hakuna kitu chochote ambacho anaweza kunisaidia kwa sasa. Mi naona kabisa.
Kidawa, kwa nini unasema hayo? Mimi nakujali kama mdogo wangu. Sijui kwa nini ulioni hilo. Mimi nimekuwa nikijitolea sana, na wakati wote nilikuwa natamani tuweze kuishi pamoja. Najua kwa pamoja tutaweza kufika mbali na nguvu itakayotumika haitokuwa kubwa sana. Najua kila mmoja uwezo wake wa kufikiri, najua kila mmoja uwezo wake wa kufanya mambo na kuweza kupambana na magumu yaliyoko mbele yake. Kwa hiyo usijali kabisa kwa hilo, mimi niko pamoja na nyinyi.
Daruthi, sijakataa kwamba wewe umenipokea vizuri tokea mama alipokuwa mgonjwa, umenisaidia na umetushika mkono kwa pamoja kama familia, lakini ningetamani kama mama yangu angekuwepo bado. Najua kuna vitu vingi sana vya kujifunza kupitia mama yangu, lakini mimi nilishaamua kumsamehe na kuanzisha safari mpya. Kwa hiyo hata mimi pia nimekubali sasa hivi kuishi na nyinyi.
Mdogo wangu, nashukuru kama umekubali kwenda kuishi na sisi. Unajua nilikuwa nimeshapata wasiwasi, utaenda wapi? Unajua sisi hatukuwahi kuwa na ndugu wa karibu, hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kupokea. Nilikuwa naogopa. Nashukuru kwa kweli Kidawa, umenitoa wasiwasi na nimekuwa na amani tena katika moyo wangu. Ni kweli tutaungana kwa pamoja, tutakuwa timu kubwa nzuri ambapo tutasaidiana kwa ukaribu zaidi kuliko hivi.
Hey, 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 hey. Mke wangu, hili ni hekalu ama ni kitu gani? Kuna watu wanaishi. Hey, yaani natamani nipige kelele, lakini unajua ukiwa mzungu ni lazima ujue kuongea taratibu. Mke wangu, watu wanaishi, wengine tunawafuata hapo nyuma kama mkia, wakati mwingine tunatetemeshwa mpaka maini. Watu wa kututetemesha ni huyu. Una uhakika kweli huyu amemuoa kijana wako?
Kiukweli hata mimi napata wasiwasi. Hebu tizama hii nyumba namna ilivyokaa. Hmm? Faridi, wewe unafikiri kwamba kweli hapa huyo Nestor anaweza hata akatoa sauti kasikika? Itakuwa imeingia ndani kama sauti ya panya. Lakini Nestor kwa huyu mwanamke hana sauti. Huyu mwanamke utakuta na mwanaume wake huko, lakini ameamua kumweka Nestor hapa ili aje avunjwe meno ya barazani. Hebu angalia hii nyumba ilivyokuwa nzuri.
Kwa kweli hapa siondoki. Kwanza yule mwanamke ni mweupe, ni mweupe pe, yaani mpaka koromeo lenyewe ni jeupe. Hmm? Mke wangu, huyu mwanamke ana dhambi. Wanawake wa namna hii hawana dhambi. Dhambi zao nyinyi ndio ambao mliowasaidia. Sikiliza nikwambie wewe mama Nestori, wache kuwa na woga. Huu ni wakati wa sisi kuanza kutajirika. Mimi nitamwambia kwamba aninunulie gari.
Hivi Faridi, umechanganyikiwa? Akununulie gari?
Yaani wewe nimeshakuambia kwamba huyu kijana wako ameolewa hapa, na bado na wewe tena unataka kuja kuleta mzigo. Hiyo gari ni ya nini? Ukapaki wapi? Kwenye ile nyumba imekaa kama tandauri, nyumba ambayo hata choo chenyewe hakina, mpaka tuende tukajisaidie vichakani. Hiyo pesa ya kununua hilo gari si bora ukarabati nyumba? Sio kila mtu ameandikiwa eti kutembea na magari jamani. Faridi,
Mimi ninachoweza kusema ni umaskini bye bye. Naweza hata nikaupungia mkono. Umaskini kwa heri, ufike salama umaskini katika jumba lote hili, alafu nitoke mjini eti naenda kukaa katika kale kajumba. Ile ni nyumba gani ile? Nani alijenga kwanza? Ile si nyumba mbovu kabisa ile. Na sisi tulikuwa tunaishi vichakani kwenye nyumba mbovu, lakini sasa tungeweza kwenda wapi?
Ah, jamani nyie, yaani mmesahau kabisa kama mimi niko hapa. Unajua nimekuwa nikiwaangalia yani kama paka na panya, baba na mama bwana. Ah, maajabu jamani, yaani mpaka mnabishana katika nyumba za watu. Hebu acheni aibu, huku watu hawabishani, wanaongea kisomi. Kiingereza kisikike jamani, sauti itoke nje kwa lugha ya Kiingereza. Unajua hata nzi wenyewe waliokaa hapa watajua kabisa leo amekuja mtu anayejielewa. Sasa nyie jamani, mnaanza tena kugombana.
Baba na mama, tafadhali, hapa sio sehemu yake. Tafadhali sana, naomba mpenzi wangu atakapokuja hapa, naomba msiwe mnaongea vitu vingine vya ajabu ajabu. Ataona kama vile sisi tuko kwa ajili ya kupata chochote kitu kwake. Sio kwa sababu hiyo, mzee wangu. Hebu tuongee linalotupasa hapa. Mke wangu amewaita kwa sababu mimi na yeye tunataka tuoane, hivyo tu.